Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Victoria Clement, natokea hapa hapa Makole. Mimi niko mbele yenu namshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo amenitendea kupitia madhabahu ya Anointed Room. Nakumbuka mwaka jana katika maombi ya nusu mwaka, sikumbuki ni siku ya ngapi, mtumishi Beatrice alisema kila mtu aandike ombi moja ambalo anataka Mungu amtendee. Mimi nilikuwa naomba Mungu anipatie kazi kwa sababu tangu nimemaliza chuo nilikuwa sijawahi kupata kazi. Yaani sikuwahi kupata kazi hata kulipwa shilingi 2000, elfu ngapi. Nikaa nimejaribu na biashara mbalimbali, biashara zinakufa zinafanya nini. Basi mimi nikaandika hilo ombi moja kwamba ninataka kazi. Tukaomba sana siku hiyo. Sasa wakati nimefumba macho naomba, maneno yani akatokea maneno na hicho kitu hakijawahi kutokea. Yaani ameandika kwamba sitokuacha. Haijawahi kunitokea. Nikashtuka nikafumbua na macho kwa sababu yani nilisema kama nasoma, sikuwahi kutokea na hicho kitu, kwa kwangu ilikuwa ni kitu kigeni. Nikafumbua macho, baadaye nikarudi tena kwenye maombi. Basi kuna sehemu nikawa nimetuma application zangu za kazi, lile neno lilivyotokea sitokuacha, kwa mimi nikaamini 100% lazima nipate kazi. Kwa watumishi wakawa wamekuja tena kwenye prayer gathering, nikaamini kabisa kazi hiyo inakuja. Lakini baadaye sikupata. Nikaendelea. Mtumishi Beatrice akawa anasema endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nikaendelea kuomba. Nikaendelea kuomba. Nikaa nasikiliza ule mfano wake anaosema alijifungia ndani, akawa amesema simu, aongee kwenye simu nini, na mimi nikasema sasa nimechoka maisha ya kukaa, sina kazi, biashara nafanya zinagoma, sijawahi kupata kazi tangu nazaliwa. Yaani hata nikipata silipwi. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Yaani sijawahi kupata hata mshahara, sijui yani hata mshahara unakuaje.
Ulikuwa unapata lakini nyingine ulipwi.
Yaani unakuta katikati ya kazi bosi anakuambia kazi basi au nini, yani havieleweki. Biashara najaribu nafungua, katikati zinafeli. Mimi nikachoka sasa.
Kunao watu hapa wanawenyewe wanapata kazi lakini hawalipi. Wanasikiliza vizuri, sikiliza vizuri kabisa ushuhuda hapo. Tena ukiweza akimaliza kushuhudia ukaona kabisa huu ushuhuda unanihusu, njoo utapo hapa. Njoo utapo na sadaka yako. Jifunzeni hivi vitu.
Basi sasa mimi nikamwambia Mungu sasa nimechoka. Na kuna mtumishi kana alisema kuhusu kujua kusudi. Akasema usipojua kusudi unakuwa kama mzururaji. Na hicho kitu kikaa kinaniuma mno. Nikasema sasa mimi niko kundi lipi? Na mimi nikaa najiona tu kama mzururaji. Basi nikamwambia Mungu sasa ninaingia. Hapo nilikuwa ni mjamzito nimechoka, lakini nikasema sasa ninaingia. Na mimi najifungia hivi hivi na hali yangu, nina miezi kama mitatu nijifungue. Naingia na hali yangu, siongee na mtu muda wangu wote wa maombi. Siangalii TV, sisikilizi redio, ni chumbani, sitaki connection na mtu ya aina yote. Hivi hivi nikifa nifie chumbani, nimechoka kuishi kama mzururaji. Basi nikaa nafanya hivyo, naomba naomba naomba, siku zangu zile za maombi zikaisha. Ikatokea tena kule kule nilipokosa, wakatangaza nafasi, nikatuma application. Lakini nikamwambia Bwana Yesu, mimi nimeomba, sasa hivi ninaenda kazini. Hizi kuitwa kwenye interview kwenye nini ni vitu vya kikawaida vya kidunia, lazima nizifanye, lakini mimi ninachojua naenda kazini. Tuliambiwa na watumishi kwamba tuwe na imani, unapoomba uwe na imani. Basi ikafika siku naenda kujifungua sasa, bado hatujaitwa kwenye interview. Nikamwambia Bwana Yesu naenda kwenye interview, interview inisubiri.
Naenda kujifungua.
Naenda kujifungua, interview inisubiri. Nilikuwa najifungua kwa operation, nikaenda. Siku natoka, napigiwa simu kesho kuna interview. Na hapo nimetoka kujifungua kwa operation. Nikamwambia Yesu naenda. Nilisema inisubiri na ndio hii inanisubiri. Kesho yake nikaenda, nikafanya written. Baada ya siku mbili nikaenda kwenye oro nikatulia. Kuna kaofu tena kakaka ananijia, nikana kemea. Nasema sitaki. Naenda kazini. Baada ya wiki kama mbili nikapokea email, nimeitwa kazini. Ninamshukuru Mungu, yani nina furaha kiasi kwamba mpaka yani furaha nilionao ni kubwa.
Kwa umepokea mtoto, umepokea na kazi.
Namshukuru Mungu.
Wow, mpigie Bwana Yesu makofi mazuri kabisa kwa namna ambavyo anatuhudumia kwenye maisha yetu. Amen.